Wasihi Waislamu wenzangu na wananchi wote wa mkoa wa Tanga, tuendelee kutunza amani ya nchi yetu, tuendelee kutunza amani ya mkoa wetu wa Tanga. Pasipokuwa na amani, hatuwezi kukutana kama hivi hata kumtukuza Mwenyezi Mungu. Tusipokuwa na amani, hakuna mtu yeyote atafanya shughuli yoyote, hamna ataenda shamba, hamna ataenda kazini, hakuna shughuli yoyote. Hata chuo sema tu watoto wakasoma, hawatosoma kwa sababu patakuwa hapakaliki. Na amani ni zao la upendo. Tupendane Waislamu sisi kwa sisi. Ni vizuri Waislamu tukatumia nafasi hii kuujenga Uislamu ndani ya jamii badala kuubomoa Uislamu. Ombi langu kwenu Waislamu wenzangu, ombi langu kwenu wazazi wenzangu wa mkoa wa Tanga, sasa hivi udanganyifu uko mwingi. Kwa hiyo ombi langu kwenu, kama ikitokea fursa hiyo, mtu yeyote anakwambia kuna kazi nchi yoyote ya Afrika, iwe ya Kiarabu au ya Ulaya, ni vizuri mkatushirikisha serikalini, tuwasiliane na mabalozi wetu wa nchi hizo, tukuthibitishieni kama hizo kazi ni kweli zipo au hazipo. Lakini jambo la pili ni muendelee kutupa ushirikiano kama mnaotupa siku zote, hasa kwa changamoto tuliyokuwa nayo ya wahamiaji haramu. Wengi tunawajua ni wahamiaji haramu, lakini ndugu zangu waumini, kwenye msafara wa mamba na kenge wapo. Mnapoona mtu yeyote hamuelewi, ni vizuri tupeni taarifa hata kwa usiri, ili kwamba tuweze kuifanyia kazi.
Kwa hiyo nasisitiza tusiwe wachoyo wa fadhila kwa kumswalia mtume wetu, mtume ambaye leo ametufanya tukawa moja, mtume ambaye leo ametufanya tukawa umma bora, mtume ambaye leo ametufanya tunaisoma Qur'an, mtume ambaye leo ametuletea neema hii ya Uislamu ya kuijua haki na kuifuata na kuijua batili na kuiacha.